Namba moja, tuna swala la guiding license. Swala la guiding license, sheria zake. Tourism Act za GN ya mwaka 2008 kuna mapungufu makubwa sana, hasa kuanzia muundo wake mpaka hitimisho lake. Mfano, kifungu namba 21 mstari wa kwanza na kuendelea kinataka mtu anayetoa huduma ama kufanya kazi yoyote inayohusu huduma kwa watalii anapaswa kulipia guiding license. Muundo wa guiding license kwanza unaelekeza kuwa na bodi itakayoundwa na waziri mwenye dhamana na itashirikisha watu 6 kutoka mamlaka za serikali na watu 5 kutoka private sector, yaani walengwa wenyewe walitungiwa sheria husika, kitu ambacho mpaka sasa hamna. Sheria hii imekosa uhalali wa kuendelea kuwa hai ukiangalia Act 18 na vifungu vyake namba 1 na namba 2 pamoja na vifungu vidogo kwamba wamekiuka wenyewe kusimamia sheria walizotunga. GN pia inataka mtu yeyote anayejihusisha na shughuli za kuhudumia watalii awe certified na bodi, kitu ambacho hata bodi yenyewe haipo na hakuna wa kufanya certification kwa waongoza utalii Tanzania. Kwa kifupi, tunaamini mtiririko haujafuatwa vizuri kwenye mwongozo wa hii Tourism Act 2008. Hii GN ina mapungufu, tunaiomba serikali itusaidie kuchukua hatua. Swala la pili, tuna TARA license. Kuhusu LATRA license. Kuhusu LATRA nako mambo ni hayo hayo. Ukiangalia sheria zake kila kifungu utagundua hawana uhalali wa kuregulate watu zaidi ya kudhibiti vyombo vya nchi kavu tu. Kwa wanaofuatilia regulation za LATRA pamoja na mtihani wanayotaka kutoa kama kipimo cha kuwapima madereva wa utalii guides, utagundua wamekopi na kupesti. Tumeenda mbali zaidi kuangalia aina ya mtihani wanayotaka kupima uwezo ili kuhalalisha malipo ya 20,000 kwa dereva, bado unaona ni kopi na kupesti kwenye vyuo vya mafunzo ya udereva na hakuna kipya. Hii imedhihirisha kwamba taasisi za serikali haziamini au zimeamua kukusanya mapato bila kuangalia athari zitakazojitokeza. Na cha kushangaza zaidi, utaona wanataka kutupa mitihani bila hata kufundisha madereva hata kwa siku chache kama wanavyofanya uhakiki wa leseni. Kwa muktadha huu mfupi, LATRA hawana uhalali katika mpango wao huo, isipokuwa sisi tunaona ni ukandamizaji. Tunawataka wajikite kudhibiti vyombo vya nchi kavu na kusimamia mikataba ya madereva kama sheria inavyotaka, na si kudhibiti madereva kwa kuwapa mitihani. Hivyo basi tunaiomba serikali ituondolee mzigo huo na kodi wa kodi, kwa sababu LATRA imeshalipwa kwenye magari. Tatu, tunalo swala la viingilio hifadhini, guide entry fee. Kwa dhati kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwongoza watalii namba 1 Tanzania, guide namba 1, kwa kuitangaza nchi yetu ambayo ni Mama Tanzania vizuri na kimataifa kupitia Tanzania Royal Tour. Hongera sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, swala la waongoza watalii guides kulipa viingilio wanapoingia kwenye ofisi zao za kazi, yani National Parks, wakati tunaenda kuitangaza nchi yetu, tunaona sio sawa. Tunaiomba serikali watuondolee viingilio vyote tunavyolipa waongoza watalii guides, kwani tunaenda kuitangaza nchi yetu na hizo hifadhi za taifa ni sehemu zetu za kazi. Mheshimiwa Rais, tunaomba uangalie swala hilo la viingilio kwa waongoza utalii katika sehemu zao za kazi National Parks kwa jicho la tatu, kwa sababu waheshimiwa wabunge, wanasheria, walimu, madaktari na wengine wengi hawalipi kuingia katika sehemu zao za kazi kila siku. Tunaona hili ni tatizo la sheria zetu na hatutendewi haki. Swala la nne, maslahi ya waongoza watalii. Kuhusu maslahi ya waongoza watalii guides, mishahara wanayolipwa na muda wanaofanya kazi kisheria, muda wa kufanya kazi ni masaa 8 kwa siku. Kila saa linaloongezeka mtu akiwa kazini kuna malipo ya ziada ambayo kimsingi hatujawahi kulipwa. Waongoza watalii tunafanya kazi zaidi ya masaa 12 kutokana na mazingira ya ratiba ya kazi zetu pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu na hatarishi sana.
Mheshimiwa Rais, wewe ni mwongoza watalii namba 1 Tanzania. Tunaomba kukujulisha kwamba huduma ya malazi ya waongoza watalii Tanzania katika mahoteli na makambi zimepandishwa kwa 400% hadi 600%. Bei ya malazi kwa waongoza watalii mwaka jana 2003 ilikuwa ni shilingi 10,000 mpaka 20,000 kwa siku, lakini mwaka huu 2024 huduma hizo za malazi zimepandishwa mpaka kufikisha 40,000 na 60,000 kwa siku moja. Na wakati huo huo waongoza watalii tunalala watu watatu mpaka wanne katika chumba kimoja, hema moja, kinyume na sheria za afya, na mamlaka husika zinajua hilo, na malalamiko yetu yalishafika mezani mwao mara nyingi, lakini hakuna aliyesikiliza. Mheshimiwa Rais, tunaomba kukujulisha kwamba asilimia zaidi ya 75 ya waongoza watalii Tanzania hawana ajira za kudumu, kwa maana ni freelance guides, na malipo yetu ni kati ya 30,000 mpaka 50,000 kwa siku. Pesa hiyo uache matumizi kwa familia nyumbani, ulipie malazi ukiwa safarini, uoshe gari ya wageni watalii, ulipie ulinzi wa gari ukiwa umelala nje ya hifadhi, ununue vocha kwa ajili ya mawasiliano ya kampuni. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba unafanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, lakini utalii wetu bado ni msimu, yani seasonal tourism. Hivyo basi, kwa asilimia kubwa waongoza watalii Tanzania wanafanya kazi kati ya siku 50 mpaka siku 100 kwa mwaka, kutegemea na msimu. Waongoza watalii wachache sana, chini ya 5% wanaweza kufanya kazi zaidi ya siku hizo. Hivyo basi utaona kipato halisi cha waongoza watalii Tanzania na kodi zinazotakiwa tulipe hazina uwiano na nyingine tunaona ni kandamizi kwetu. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye mwongoza watalii namba 1. Hivyo basi, ili kupata matokeo chanya ya Royal Tour, serikali haina budi kuondoa kadhia na matatizo yote yanayowasibu waongoza watalii Tanzania. Siku Mwenyezi Mungu akikujalia ukipata wasaa kuongea na sisi, tupo tayari kukujulisha yanayotusibu zaidi, kukushauri namna nzuri ya kuboresha zaidi sekta ya utalii Tanzania. Mheshimiwa Rais, haiwezekani kutenganishwa matokeo chanya ya Royal Tour na waongoza watalii. Kwa kifupi, tumeona tunanyanyasika, tunadharauliwa kwa muda mrefu na kuitwa majina mabaya tukifananishwa na wanyamapori, eti wakifikiri hatujitambui, huku wakiendelea kutunyonya ndani ya nchi yetu. Hivyo basi tumeamua kupaza sauti kwa umoja wetu ili Mheshimiwa Rais, mwongoza watalii namba 1, usikie kilio chetu wa Tanzania. Wewe ni mwongoza watalii namba 1 Tanzania. Tuna imani kubwa utasikiliza kilio chetu cha siku nyingi kwa dhati kabisa. Tunakuunga mkono katika kuitangaza nchi yetu kimataifa na katika ujenzi wa taifa letu Mama Tanzania. Aidha, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa maono mema na afya njema. Baada ya kusema hayo, naomba kuhitimisha kwa kusema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Guides, guides, asanteni.
Kazi iendelee. Ambassadors. Ambassadors.
Baadhi ya hoteli tunazolala porini, unafika unakuta accommodation ni kwa ajili ya wanaume tu, guides wa kiume. Kwa saa zingine tu utachanganywa, utaambiwa lala tu hapo, vyumba vimejaa na chumba kimoja kina vitanda vitatu ambavyo wanalala wanaume. Sasa kaka zetu saa zingine unamwambia geukia huko mimi nikaoge. Nilikuwa naomba hizo hizo hoteli ndizo tunazolipia shilingi 60,000, 40,000. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwenye hii sekta ya utalii wanawake tupo na tunakuja. Kwa hiyo tunaomba na sisi tuangalie. Thank you.
Ni mwongoza utalii wa Tanzania. Mimi naomba niongeze kero moja hapo. Kumekuwepo na unyanyasaji mkubwa kwa maaskari, kwa maguides. Maguides wanalipa pesa zisizokuwa na sababu kabisa. Visa vya pembeni vinahamishiwa hifadhini, watu wanalipa paki. Kwa hiyo naomba hilo la kulipishwa faini zisizokuwa na sababu ni kitu cha msingi. Mtu analipa pesa ambayo alikuwa hastahili kulipa. Kuna faini zimewekwa mpaka 200,000. Ukiingia kwenye sheria hakuna faini ya 200,000 paki. Hizo faini za 200,000 zimetoka wapi? Hilo nalo ni tatizo kwa upande wangu. Asante. Guys.
Imeipitisha risala hii. Wangapi wanasema risala hii imepita? Asante, tushushe mikono kwa wingi wetu na
Tofauti vya waongoza watalii. Sisi hatujaangalia vyama, bali tumeunganisha waongoza watalii wote pamoja, na lengo kuu ni moja, kuainisha aina ya changamoto ambazo mbalimbali ambazo waongoza watalii wanazipata Katika kazi zetu za kila siku, na naamini haitashindikana kwa sababu serikali yetu ni sikivu sana. Kama hili alitajibiwa ndani ya wajumbe, tumeiomba serikali yetu, tumemwomba rais wetu Mama Samia ndani ya wiki 2 aweze kutupatia majibu. Na sababu ni kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 5, kutokana na matangazo ya hifadhi za taifa, hatutaruhusiwa kuingia ndani ya hifadhi ya taifa kama hatujalipia leseni hizo. Ina maana hata kutengeneza zile reservation za tiketi za wageni kuingia ndani hazitaweza kufanya kazi mpaka uweke namba ya leseni ya guide. Itakuwa ni tatizo kubwa sana na itaathiri utalii wetu kwa sababu guides wengi watashindwa kufanya kazi hiyo. Sasa ili huko isifike, tumemwomba rais wetu na balozi na wote wanaohusika, tunaomba amini na waziri wa utalii na wengine wote watusaidie ndani ya wiki 2 tuwe tumepata suluhu ya hili. Kama haijapatikana, sisi ni watoto, hatuna pa kukimbilia. Tutaitana tena, tutarudi ili kuendelea kuiomba serikali yetu na kuipigia magoti. Kama kulia machozi ya damu tutalia, serikali yetu isikie kilio chetu.